Haya, Josephine, ngoja tujiunge na huko Dodoma. Tumsikilize Albert Kilala atutaarifu. Tunaona kama msafara hapo, bila shaka inaweza kuwa ni Mheshimiwa Rais anawasili, basi tuweze kufahamu nini kinachoendelea huko bungeni Dodoma. Kilala, karibu sana.
Mtazamaji wa Channel 10 unaofuatia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya Bunge jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais ndio amefika hapa, amefika sasa, na mwenyeji wake yuko hapa tayari kabisa kumpokea na kuweza kufanya protocol ambayo imefanyika hapa nje ya uwanja wa Bunge. Atapokelewa hapa na baada hapo atakwenda kupata salamu ya rais kwa maana President Arms. Na kikubwa zaidi hapa leo ni Mheshimiwa Rais anakuja kuhitimisha bunge hili la 11. Bunge hili ambalo lilifungua mwaka 2015 Novemba, na leo hii linafika tamati. Kumbuka tarehe hii iko kwenye kini yako ni tarehe 16 ya mwezi wa 6 2020. Miaka mitano imetimu ya bunge hili, na leo ndio kwenda kusikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais kuangalia utendaji na utimilifu wa ahadi ambayo ametoa kwa wananchi wa Tanzania kwa miaka mitano. Mtazamaji wa Channel 10 Baragumu Live, haya yote unapata kutoka hapa viwanja vya Bunge wakiwa wanaingia hapa wakakamavu kabisa. Angalia hatua zao walivyovaa kikakamavu kabisa. Hakika wamependeza, wakakamavu, wamevaa gloves nyeupe, kiatu cheusi kikiwa kina baka jekundu, kofia za brown hizi na za kuzita hivyo, lakini zinaua jekundu. Wapita kwa kamavu kabisa, wakwenda kuchukua nafasi hii. Inaashiria kwamba muda wote kuna sasa viongozi wengine tunaenda kuingia hapa ili kupata nafasi ya kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Haya, tukirudi hapa basi, tukirudi hapa bado okay. Tunapozungumzia Mheshimiwa Rais, tumemuona kwanza ni mtu ambaye amemtanguliza sana Mungu katika kuongoza awamu hii ya tano. Nini hasa unadhani kwa nini kama kiongozi amtangulize Mungu katika utendaji wake?
Kumtanguliza Mungu ni hulka, ni mapokeo, ni mazingira ambayo amelelewa ndani yake, na anatambua ya kwamba pamoja na kwamba yuko katika kuiongoza nchi, lakini kuna mamlaka nyingine ile ya kimungu, na amewaonyesha Watanzania ya kwamba ni mtu wa imani, na pengine naweza nikasema katika swala zima la kuwa mtu wa imani, hapo ndipo uzalendo umejengeka zaidi, maadili na msimamo wa kuhakikisha ya kwamba maendeleo yanapatikana vimekuwa ni vipaumbele kwake.